Yes, bwana, moja kwa moja baada ya sekeseke la mtoto wa nguri wa muziki wa Bongo Flava Tiffah kuweza kuzungumza na wazazi wake wote huku akiwauliza ni nani aliyekuwa chanzo cha familia kuweza kuvunjika, moja kwa moja nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli aliweza kujitetea kwa namna yake, lakini pia vile vile mwisho wa siku Zari pia aliweza kuzungumza kwa namna yake. Sasa kubwa kuliko ni kwamba bibie Zari the Boss Lady anatoa taarifa kwamba yupo njiani kwa ajili ya kuweza kutua nchini Tanzania, lakini pia vile vile anakwambia atakuwa mgeni wa Diamond Platnumz. Sasa haya yote yanajili baada ya muda mfupi tu kwamba masuala mazima mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kutangazwa na kusema kwamba wawili hao wanakaribia kufika katika stage za mwisho kabisa. Sasa tunatambua siku zote kwamba nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanafuata sana kile ambacho anazungumza mtoto wake Tiffah, na yeye alisema kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuhakikisha furaha ya mtoto wake inadumu siku hadi siku. Lakini pia vile vile inaelezwa kwamba Zari alikwisha wa promise watoto wake kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini pia vile vile unaelezwa kwamba Mama Dangote ni mmoja wa watu ambao wamecheza karata kubwa zaidi kuweza kurejesha mahusiano ya kijana wake kwa maana ya nguri wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Zari, kwa sababu Mama Dangote pia ni mmoja wa watu ambao wanawakubali sana wajukuu zake waliopo nchini Afrika ya Kusini, na Tiffah amekuwa ni moja ya kiunganishi kikubwa sana kwa wazazi wake, na hivyo haya mambo yote ambayo yanaendelea kwa sasa ni mambo makubwa, na watu wote wanazungumza na kusema kwamba Tiffah anatakiwa kuweza kupewa heshima yake endapo atafanikisha kuweza kuirejesha familia ambayo tayari ilikuwa imekwisha vunjika na imekufa kabisa. Sasa nguri wa muziki wa Bongo Flava yeye, kama ambavyo pia vile vile tunajua siku zote amekuwa ni mmoja wa watu wastaarabu sana, na jambo hili watu wengi wanajiuliza, je, itawezekanaje nguri wa muziki wa Bongo Flava kuweza kumpokea na kumcream tena Zari kama ambavyo ilikuwa awali? Jamani, naweza nikasema jambo hili ni jepesi sana kwake, kwa sababu mambo yote atakuwa tayari amekwisha fanya mawasiliano na mpenzi wake ambaye ni Zuchu, na vitu vingine vitakwenda vyema kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja maoni ya wadau yamekuwa ni mengi, lakini inaelezwa kwa watu wa karibu kabisa wa Zari ni kwamba Zari bado anampenda sana nguri wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile mambo yote, mahaba yote, Zari yeye anaamua kuweza kurejea tena kwa nguri wa muziki wa Bongo Flava ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako, baki nasi, bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Lakini utapofanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.